Ni mechi ya Azam dhidi ya Simba ambayo kipute kimepigwa uwanja wa Benjamin Mkapa na matokeo ni 2-2. Niko na shabiki mmoja hapa wa Yanga, ataenda kujitambulisha mwenyewe.
Da Young Africa.
Vipi blaza?
Safi, mambo vipi bro?
Safi, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Goodluck Makaya.
Unautazamaje mchezo huu wa leo?
Nimeenjoy kwa sababu ligi yetu nje ya klabu bingwa na nini tumekuwa. Yanga tulicheza na Mamelodi ikatokea ni mistake kwa sababu ya uamuzi na nini wakatoa ushawishi kwamba washinde. Lakini binafsi najivunia kwamba ligi yetu ni bora kwa sababu licha ya kuchukua ubingwa na nini, yani nje ya ubingwa na nini, lakini kuna vitu tunavifanya. Tumecheza na Mamelodi mara ya mwisho klabu bingwa, tumehujumiwa, lakini hatukatai. Ila
Tuzungumzie mchezo wa leo. Mchezo wa leo ambapo mtani angeshinda alikuwa anakufukuzia nyuma. Je, unaonaje baada ya kutoa sare anakupa nafasi gani?
sikatai na nimeumia kwa sababu, kwa hiyo sio kuumia tu na nina furaha, lakini ligi yetu ni bora. Afrika Mashariki ligi yetu ni bora kuliko ambavyo watu wanavyozungumza.
Katika pitapita zangu mle ukumbini niliona unaoga bia baada ya Azam kuchomoa goli la pili. Ulikuwa na vibe gani?
Mimi ni mwana Jangwani pia na kuonyesha video na kadi pia, jezi zangu zote nanunua Jangwani.
Niliona unaoga bia, ulikuwa unaashiria nini?
Plaza ni furaha. Huyu ni mtani.
Unamwambia nini mtani baada ya kutoa sare leo?
Apambane tu, ila ubingwa wangu mimi na yeye tushindanie kwake. Kuna
Anasema ubingwa wake ashindanie kwake. Vipi blaza? Niko na blaza mwingine hapa. Vipi bro?
Oje sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Moses Menard Mwasire, shabiki wa Da Young Africans.
Ni shabiki wa timu gani? Unatazamaje matokeo haya baada ya Simba na Azam kutoka 2-2?
Simba kuanzia sasa ameshapoteza ubingwa, hana matumaini tena,
Unaona Simba anaenda kukuta kwenye nafasi ya kwanza?
hawezi, atatafuta la pili au ya tatu, ashindana nao wavisalu wa chini.
Unaongoza ligi bado ana mchezo mmoja mkononi, unaona atakufukuzia atakukuta?
Mchezo huo hauna matumaini kwangu, bado atabaki chini hata akishinda juu. Lakini mimi nilikuwa Silverstone, niliwaambia mechi ya leo ni sare, alafu mechi ya leo ni 2-2. Nikafika hapa nikawatangazia mechi ya leo, gemu ya leo ni 2-2. Walinikatalia, hawakuamini. Lakini mimi kwa majina mengine naitwa Mtumishi Musa, naona mbali, nilichapa maji yakasambaa, afu nikaenda mlimani nikafa. Ila leo hii nimewaambia ukweli, leo hii mechi ya leo ni 2-2. Ndio maana nilikuwa na amani muda wote. Walimu nifukuza ndani, ikaa nje, nikamwambia jamani, mechi ni 2-2. Kwa nini mnanifukuza? Hampendi sare?
Anaitwa Mtumishi Musa, alitabiri matokeo kwamba itakuwa 2-2. Tutembee tuangalie mashabiki wengine wa Simba. Namuona dada hapa wa Simba. Habari sister?
Salama, vipi hali?
Safi, pole na matokeo.
Tunashukuru Mungu, kikubwa tu wachezaji wamecheza vizuri, wamepambana, mpira uko vizuri.
Mmetoka 2-2. Je, unaona una nafasi ya kwenda kumpiku mpinzani wako nafasi ya kwanza?
Hapo inawezekana kwa sababu tuna mechi mbele. Inawezekana. Kwa hiyo sio muda tu matokeo yatakuwa vizuri. Nimependa tu wachezaji wamecheza vizuri, wako vizuri, timu ilikuwa ni ngumu, timu iko bora, imependeza. Kwa hiyo wote Azam big up sana.
Una mchezaji gani unaona amekuvutia leo upande wa Simba dhidi ya kutoka sare?
Leo amenivutia Mpanzu.
Anasema Mpanzu amemvutia. Niko na blaza hapa. Vipi blaza?
Safi, habari.
Nzuri, kwa majina unakuita nani?
Naitwa Imani Mwangoka, ndo mwenyekiti wa tawi la Tunduma na Maporomoko, ndio mjumbe wa kanda Simba kwa sehemu ya hamasa na sherehe.
Pole na matokeo baba.
Asante, ni jambo la kumshukuru Mungu. Mechi ilikuwa nzuri na tumeipenda mechi kama hii ya ushindani. Katika mechi zote katika ligi tumeona hii ndio ina ushindani, ndio njia sahihi ya kutupeleka katika robo fainali ya klabu bingwa. Ndio imetuonesha njia, tumejua mapungufu yako wapi. Kwa kupitia hii mechi tumeona mapungufu yako sehemu gani.
Mmetoa sare na Azam na mna mchezo mmoja mkononi. Mnaona mtaenda kumkuta mpinzani wenu nafasi ya kwanza na kuchukua kombe?
Tunajua mpinzani wetu atadondosha pointi kwetu. Tunajua tunamkutia petu, tunapokutana naye anadondosha pointi. Kwa hiyo mpinzani hatutishi, atadondosha pointi kwetu, tutaendelea kuongoza ligi kupitia kwake. Haitutishi kwa lolote sisi.
Anasema anajua sehemu ya kumkuta mpinzani wake na anajua kabisa kwamba siku ya mpinzani ataenda kuchukua pointi tatu zote muhimu. Blaza, mchezaji gani amekuvutia leo hii?
Mimi siwezi kusema mchezaji mmoja, timu nzima imenivutia. Matokeo niliyotarajia, nimefurahi leo timu imecheza kitimu na wachezaji wote wameperform vizuri. Siwezi kumpa lawama labda kocha, si wachezaji, Wote wamefanya vizuri katika mchezo wa leo. Ni mchezo ambao ulikuwa unaonekana ni bora kwa sisi wana Simba. Hatuwezi kumlaumu mtu yoyote, hata hatuwezi kumlaumu refa, ila mchezo ulikuwa ni mzuri. Wote tumeuona kwa umakini, ulikuwa ni mchezo mzuri sana, umetuvutia mashabiki wa Simba, tumefurahi, tumeridhika na matokeo tuliyopata, ndio tulichokipanda, ndio tulichokivuna.
Anasema anashukuru na matokeo. Niko na dada mwingine hapa wa Ubaya Ubwela. Dada, habari?
Salama, mambo.
Poa, unaitwa nani?
Esther Sengo.
Pole na matokeo.
Ah, nishapoa.
Mlikuwa mmeingia na matokeo yenu kwamba mnaenda kushinda mchezo huu, lakini maajabu ya mpira mmetoa sare. Unaona kuna nafasi ya kumkuta mpinzani?
Ndiyo ipo kubwa sana.
Mchezaji gani amekuvutia leo pamoja na kutoa sare?
Wengi sana. Yaani ndani ya sare imetokea tu matokeo mabaya basi. Lakini uhakika upo. Ubingwa upo na tunauchukua.
Nasema mna uhakika wa kuchukua ubingwa.
Uhakika.
Mpinzani wenu anaongoza ligi na mna mchezo mmoja mkononi.
Tunamchukua muda wote ule, hana shida.
Mnachukua muda wote.
Haki ya Mungu.
Nilikuwa na dada hapa anasema muda wote wanachukua nafasi yao ya kwanza. Naendelea kutembea tembea hapa niangalie mashabiki mbalimbali wa Simba na Yanga ambao walijitokeza eneo hili kwa ajili ya kutazama mchezo huu. Niko na blaza hapa, naona ametulia. Blaza, habari?
Safi kiongozi, habari ya kazi?
Nzuri. Naona kama umekata tamaa, yani mkao uliokaa ni wa kukata tamaa blaza. Pole na matokeo.
Siwezi kukata tamaa kiongozi. Mwandishi wa habari, mimi ni shabiki wa Simba kilialia, siwezi kukata tamaa. Ni matokeo. Kuna matokeo matatu, kuna kudraw, kuna kufungwa, kuna kushinda.
Mlikuwa mmeingia na matokeo mkononi kwamba mnaenda kushinda mchezo wa leo, lakini bahati mbaya sijui uwezo wamewazidi, mmetoa sare na mpinzani wenu yuko hatua moja mbele, anaongoza ligi. Mna uhakika wa kumshusha nafasi ile na kuchukua ubingwa?
Kwanza naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye anayejua. Tunaweza tukamshusha vile pia vile vile, kwa sababu bado yeye hajakutana na huyo mtu ambaye tumecheza naye, mpinzani wetu. Pia hata mwenyewe bado hatujakutana naye, ni matokeo. Tunaweza tukamshusha vile vile tukaongoza ligi. Wastani ni pointi 2 au pointi 3.
Anasema wana uhakika wa kumshusha na wastani ni mdogo sana wa pointi walizopishana. Basi blaza, mchezaji gani amekuvutia leo pande zote mbili?
Mimi nipende tu kuwashukuru wachezaji wangu wote wa Simba. Wamecheza vizuri pia na wapinzani wetu pia walikuwa kwenye ubora zaidi, na ndio maana tumetoka 2-2. Lakini mimi napenda tu mabeki zangu wasipende kujisahau sana. Faisal ametuumiza sana.
Pole sana.
Amina blaza.
Asante. Niko natembea tembea nakutana na sister hapa. Sister, habari yako?
Sasa mambo
Ah, mambo yangu ni safi kabisa, sijui ya kwako wewe.
fresh.
Pole na matokeo.
Asante, ndo mpira.
Mmetoa sare na Azam, mlikuwa mmeingia na matokeo mkononi, sijajua maana ukiangalia wana Simba wengi wanaumia baada ya kutoa sare hii.
Tumia ndio, kwa sababu kwenye mbio ya ubingwa tunakimbizana na Yanga. Azam si angetufunga, angesale, bado hatufikii mbio ya ubingwa. Ila shida ni kwamba saa hizi mpaka muda huu na Yanga tukimaliza mechi ijayo sisi tuko sawa point. Ndio maana tuna wasiwasi, lakini bado ubingwa upo mkononi. Azam na Yanga bado hajacheza.
Anasema ubingwa bado upo mkononi. Mpinzani wenu amewatangulia hatua moja mbele na mna mchezo mmoja nyuma. Mnaona mna nafasi ya kushinda na kupita na kuchukua ubingwa huu?
Nakwambia hivi, sisi tarehe 1, sita ngapi tupo na Coastal Union. Tukishinda tutakuwa tuko sawa na Yanga. Tutazuia magoli. Lakini mechi ijayo tarehe 8 tuko na Yanga. Kwa sisi mechi ya kuamua matokeo ni tarehe 8. Lakini ubingwa bado ni mbichi. Yanga ana viporo vyake mbele na sisi tukiwemo. Na yeye pia anacheza na Azam. Kwa lolote linatokea yote lile. Sisi bado ni mabingwa.
Asante.
Isitoshe, Simba tukikosa ubingwa tunajenga timu. Tunaumia kwa sababu timu inayojengwa ilianza vizuri. Kwa hiyo ndio tunaumia, lakini hatumiki vile kwa sababu bado tunajenga timu. Si timu yetu ni mbovu, ni ndogo. Ndio tunaanza kutengeneza, kocha ni mpya, wachezaji ni wapya, wengi ni wadogo. Kwanza ndo wanaanza kujua ligi kuu. Kwa ubingwa tukikosa sio mbaya.
Anasema ubingwa akikosa sio mbaya, wanatengeneza timu, wanaumia ila wanaumia kidogo, ila maumivu. Wanasema maumivu anaumia kidogo ila anaumia. Asante sana sister. Niko na blaza hapa. Blaza, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Mambo ni safi kabisa. Pole na matokeo.
Asante.
Bro, naona kama umekata tamaa ya ubingwa.
Anajua game kama game.
Ukipiga game unaangalia advantage ya mpinzani. Piga goli la pili wanatuchanganya hawa watu hawa. Changanyikiwa kabisa.
Brother,
Matokeo tumeshapata, inaonekana kabisa inatakiwa yule wa mbele tumfuatilie matokeo.
brother anasema amechanganyikiwa kabisa, haelewi.
Timu inatuumiza, inatuumiza, inatuumiza sana, inatuumiza.
Brother, umesikitika kwa machungu, unaonekana una machungu sana brother. Mechi hii ulikuwa unaona mnashinda kabisa.
Matokeo yalikuwa peupe. Tumetangulizwa, tumechomoa, tumeongeza.
Unafikiri shida ni nini hasa iliyofanya mmetoka sare?
Jomba acha. Wanasema kuna mtu anakuwa na matokeo ya mfukoni, ila mechi ya leo ilikuwa na matokeo ya mfukoni.
Ulikuwa umeingia na matokeo ya mfukoni?
Ya leo ilikuwa na matokeo ya mfukoni, ile acha. Kwa mfano kama leo umetoa sare, na maana kila mechi inatakiwa nicheze kama finali.
Pole sana brother.
Kweli Simba kweli naipenda. Naipenda kwa moyo wangu wote. Wachofanya sio.
Wanafanya kitu kibaya.
Sio.
Sasa sijaelewa, unaona makosa yako sehemu gani ambapo Simba akijirekebisha wanaweza kushinda kila mechi?
Hawezi.
Hawezi kushinda.
Kwa game ya leo.
Mna mechi tarehe 8, unaitazamaje?
Tuhesabu mechi tarehe 8 wakati tarehe 8 tuko na Coastal Union.
Watu wanadai
Mechi ya tarehe 8.
kwamba mechi ya tarehe 8 ni mechi ya kupindua.
Na wewe unaanza kuhesabu mechi ya tarehe 8 wakati una mechi mbele? Yaani una mechi nao kuja na Coastal Union, unaanza kuhesabu mechi ya tarehe 8.
Kwa huo ni ubovu.
Ni ubovu na wewe. Ila wa Yanga ndio takiwa wage wanahesabu mechi tarehe 8. Ndio wage wanasubiria. Tupige leo mtu, tupige mtu kesho mechi inayokuja tarehe 8 wabaki wanaandika kwa sababu wao wanasema tarehe 8, tarehe 8.
Pole sana brother, naona machungu sana.
Timu kweli imeniumiza.
Pole. Wanakuita nani brother?
Nani?
Wewe.
Mimi naitwa Geoffrey.
Umesahau hadi jina lako? Unaita nani?
Mimi siitwi nani, naitwa Geoffrey.
Sana, nashukuru sana brother.
Ila timu imeniumiza. Ila ishara.